Naam, mtazamaji, Rais William Ruto jioni ya leo ameweza kupata pigo kutokana na uamuzi wake ambao aliweza kufanya wakati ambapo aliweza kuwateua manaibu mawaziri 50 ambao walikuwa wanasaidia serikali hii. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba hii leo Mahakama Kuu imeweza kutupilia mbali uteuzi wa mawaziri hao ama manaibu wa mawaziri hao, ikisema kwamba uamuzi huo ama uteuzi huo haukuweza kuzingatia katiba. Kulingana na taarifa za kuaminika kutoka kwa wale ambao ni mahakimu ambao wakiongozwa na Hakimu Kimondo ni kwamba Rais William Ruto hakuweza kufuata sheria za katiba na hivyo basi alienda kinyume na sheria, na kwa hivyo mahakama imeweza kutupilia mbali uamuzi huo ama uteuzi huo, ambapo wale mawaziri, manaibu mawaziri wameweza kutolewa, na wengi wao walikuwa ni mawaziri 50 ambao walikuwa wameweza kuidhinishwa na hata kuweza kula kiapo baada ya Rais William Ruto kuweza kuwateua manaibu mawaziri hao. Sasa swali linalosalia ni kwamba je, Rais William Ruto atakuwa anafanya uamuzi upi? Hii ni baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali uamuzi wa manaibu mawaziri hao ama ukipenda CS ambao walikuwa ni 50. Nipatie maoni yako pale chini kuhusiana na taarifa hii. Je, ina maana kwamba mahakama inajisimamia kivyake na ina maana kwamba sasa Rais William Ruto itabidi aweze kuangazia mahakama ama kuzungumza na mahakama kabla ya kuweza kufanya uamuzi wowote? Nipatie maoni yako pale chini. Tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.